Viongozi wa Marekani bado hawajaweza kuelewana kuhusu bajeti kwa ajili ya ujenzi wa ukuta kati ya Marekani na Mexico, wakati wa wawakilishi wa Demokrat wakipanga kupitisha bajeti ya Alhamisi itakayofadhili idara zingine za serikali ambazo zimefungwa bila kutoa fedha kwa ajili ya ujenzi kama anavyotaka Rais Donald Trump. Hatua ya bunge lenye idadi kubwa ya Wademokrat inayotarajiwa wakati itakapofunguliwa ina awamu mbili. Awamu ya kwanza ni kutoa fedha za matumizi hadi mwezi Septemba kwa idara ambazo zimefungwa, na hatua ya pili ikiwa kutenga fedha kwa idara ya usalama wa ndani hadi Februari 8. Kulingana na mapendekezo ya Wademokrat, hakuna fedha zimetengwa kwa ajili ya ujenzi wa ukuta ambao Trump anasema ni muhimu kwa usalama wa mpakani. Rais wa Taiwan Tsai Ing-wen, kiongozi wa chama chenye mrengo wa kuunga mkono uhuru cha Democratic Progressive, anasema China lazima ikubali hadhi ya Taiwan kama kisiwa kinachojitawala.
那么在两岸之 间又上的这个关系层面，我们也必须要真的 面对我 们
Katika hotuba yake ya mwaka mpya, Rais Tsai amesema China lazima ikubali matakwa ya watu milioni 23 ya kutaka uhuru na demokrasia, na kwa pande zote mbili kukubaliana na hali kwamba kuna tofauti kubwa katika mitindo ya maisha yao, maadili na mifumo ya kisiasa.
面临的两岸之间威胁尤其 是 中国试图 利用两岸 的平等自 由来 介入台 湾的政治社会的。两 岸之间的交流要健康，要正常，不能 靠模糊的政治或者强 攻后患的公关。
Hotuba ya Tsai iliyotolewa siku moja kabla ya rais wa China Xi Jinping kuadhimisha miaka 40 ya hotuba ya kihistoria ambayo hatimaye ilipelekea mahusiano ya kidiplomasia kati ya mahasimu hao. Seneta wa Marekani Elizabeth Warren ameunda kamati maalum ya awali kumsaidia kufanya uamuzi iwapo atawania urais mwaka 2020. Seneta huyo wa Massachusetts ni wa kwanza katika kile kinachotarajiwa kwa orodha ndefu ya maseneta wa Demokrat kutangaza nia ya kuwania urais.
America's middle class is getting hollowed out, and opportunity for too many of our young people is shrinking. So I'm in this fight all the way.
Seneta huyo amesema amefanya uamuzi wa kugombea urais kwa sababu utawala wa Washington kwa sasa umekuwa wa matajiri na watu wenye uhusiano na walio na ushawishi serikalini na wala sio kwa wote, huku matumaini ya vijana yakififia.
I don't think we ought to fund that are funded by billionaires for their tax.
Waziri Mkuu wa Bangladesh Sheikh Hasina amekanusha madai ya wapinzani wake kwamba alishinda uchaguzi mkuu kwa kuiba kura. Katika kikao na waandishi wa habari na waangalizi wa uchaguzi huo katika makao yake rasmi mjini Dhaka, Hasina ametupilia mbali tetesi kuhusu uwazi wa uchaguzi huo, akisema kwamba wapinzani wake hawana uongozi na hawakufanya kampeni ya kutosha kuweza kumshinda. Hasina alishinda muhula wa tatu katika uchaguzi wa Jumapili, muungano wake wa Awami ukishinda viti 288 kati ya 300. Hesabu ya kura bado inaendelea katika baadhi ya wilaya. Mkuu wa tume ya uchaguzi Nurul Huda amesema kwamba uchaguzi huo hautarudiwa kama wanavyotaka wanasiasa wa upinzani kwa sababu hakuna ripoti za wizi wa kura. Serikali ya Zimbabwe inayokabiliwa na matatizo makubwa ya kulipa wafanyakazi wake kufuatia mdororo wa uchumi imechukua hatua za kuongeza faini kwa wanaovunja sheria za barabarani. Hatua hiyo inalenga kukusanya fedha za kutosha kugharamia mahitaji ya serikali, huku raia wa Zimbabwe wakisema hatua hiyo ya serikali kuwa ni ya kuiaibisha na sawa na unyang'anyi. Wanaovunja sheria za barabarani kama kuendesha kwa mwendo wa kasi, kuendesha ukiwa umelewa, kupakia abiria au mizigo kupita kiasi, kuendesha gari bila leseni na kadhalika, wanatozwa dola 700 kutoka dola 30 za awali.